Lazima tuongee ukweli, japo tukiongea kuna watu ambao wameshaunga makundi kwamba kuna watu baadhi wanachochea forest igawiwe, tutaonana nao. Tuko tayari. Mheshimiwa DC, hapa nipo hapa mimi jina langu nishanukuliwa kwamba nishakupigia simu kwa ajili ya kugawa forest. Niko hatiani mashakani. Nimeamua kusema ukweli, hata leo nikiuawa nimekufa kwa ajili ya forest. Watu tukiongea ukweli kwamba watu wagawiwe, tunaanza kutafuta mitaani kwa ajili ya forest. Anyway, pote ambayo itakavyokuwa. Ukweli ndio huo. Wewe ndio utakayemaliza mkutano huu kwamba tunagawa au hatugawi. Lakini ukinukuu kuna kauli ya mtu mmoja alisema kwamba kuna watu wageni wametoka wapi? Inawezekana ukweli upo.
Yaani inaonekana hata kama ugawaji utafanyika kuna watu watakuwa na okotwa humo kulingana na watu wanavyokuwa wanaongea kauli hizo. Hali sio nzuri.
Watu wakuja wameshalivamia lote. Sasa atakuja kwa muundo upi? Aanze kumng'oa huyu, anabandika huyu, anang'oa huyu, anabandika huyu.
Na leo nachokiona hapa pia sio kwamba wananchi hawataki, lakini ardhi haijarudi kwa ajili ya wachache, kwamba sisi wachache wenye nguvu ndo tukamiliki ekari 100 kule. Sio lengo la Mheshimiwa Rais. Ardhi ilirejeshwa kwa ajili ya mahitaji ya wananchi na sio kikundi cha watu watano au watu 10. Na kiongozi kahusika pia kuuza kule, hatobaki salama. Kwa sababu naona kuna shida imeingia sehemu. Zoezi linaenda linasinzia, linaenda linasinzia bila sababu. Sasa hapa nitachukua hatua. Na hatua nayoichukua, naagiza vyombo vyote vinavyohusika na masuala ya uchunguzi. Najua kuna TAKUKURU, kuna jeshi la polisi, kuna ofisi ya usalama wa taifa, na kama unajijua ni chombo unachohusika na masuala ya uchunguzi kuisaidia serikali, ninaagiza uchunguzi ufanyike wa kujua mzizi wa tatizo ni nini.